Hilo tatizo sasa.
Tena ni tatizo kubwa,
Yaani rafiki yangu, hilo ni tatizo kubwa sana. Yaani imefika kipindi sasa yule mke wako anakudharau. Anakuanika nje. Yaani uko ushaanikwa hapo, ushavuliwa nguo zote.
kwa sababu yule ni mke wangu, nafanya maamuzi magumu, ninachokifanya kipo kichwani mwangu, nakijua.
Steve, naomba nieleze kama rafiki yako. Hayo maamuzi magumu, nataka umfanye nini yule binti?
Najua mimi yule ni mke wangu, najua mimi nini nitafanya.
Sawa, mimi ni rafiki yako. Kumbuka tumetoka wapi? Ha? Inabidi nieleze, nikushauri. Sio kila kitu unachokifikia kwenye kichwa chako unaenda kukifanya.
Kaka, unajua kama yule ni mke, afu mke anauma.
Sawa, anaumwa. Na anauma sana. Sitaki ufanye maamuzi magumu. Cha msingi yule ni binti wa watu. Ongea naye. Asipokusikiliza, nenda kwa wazazi wake. Wazazi wake si wapo. Kaa naye ujue tatizo ni nini. Unajua hawa wasichana wadogo wadogo tunakimbilia kuwaoa wana matatizo yao. Ushangaa ujana wake hajamaliza vizuri. Kwa hiyo kaa naye vizuri, kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio maana nakubali sana rafiki yangu. Yaani bila wewe ningekurupuka hapa sasa hivi, si ungesikia niko wapi.
Nisingependa wewe unapotea, ingali mimi nipo.
Ngoja kwanza nikamchukue kwanza nizungumze naye nione ataniambia nini.
Cha msingi hicho cha kwanza sasa, zungumza naye kwanza ujue yeye ana shida gani. Ukishatambua shida yake, nenda kwa mamake.
Basi sawa, haina shida.
Haina noma ndugu yangu. Mimi nipo hapa.
Poa poa.
Sina hata kazi ya kufanya leo.
Ah, wewe nakujua wewe una mende mende. Bwana babu yako wewe.
Hapo hapa. Baadaye basi.
Mume wangu,
Semaje?
biashara zinaendaje?
Hizi naenda mdogo mdogo hivyo hivyo, lakini sio sana kama awali ilivyokuwa.
Oh, kuna kitu nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Gani?
Ni kuhusiana na mdogo wako Kipunda.
Tafanya nini tena?
Kuna siku nilimtuma dukani, lakini nilivyomtuma nilimpatia shilingi 1000. Cha ajabu katoka dukani na hela hiyo hiyo niliyompatia, akisema kwamba mwenye duka kwamba akasema hiyo ndo chenji yake, lakini chenji ilikuwa ibaki hivyo. Cha kufanya nikafanya, nikamwomba hiyo hela, lakini alivyonipatia hiyo hela niliona kitu tofauti kwenye hiyo hela.
Kitu gani hicho?
Hiyo hela ni kama ilikuwa na nguvu fulani za ajabu, kama za kichawi hivi.
Sasa wewe naona naanza kuchokoa chokocho. Yaani mdogo wangu alikuwa na hiyo 1000 umeishika ina nguvu. Na maana unataka umaanishe kwamba familia yetu sisi ni wachawi?
Hapana mume wangu, simaanishi hivyo.
Ndio maana yake, kwa sababu yule ni mdogo wangu kaja na hiyo hela. Hela yenyewe unasema ni ajabu, ina nguvu za kichawi. Kwa maana naona sisi ni washirikina familia yetu. Ndio maana yake sasa unachokimaanisha wewe.
Hapana mume wangu, kama nimekosea naomba unisamehe, lakini nilikuwa simaanishi hivyo kabisa.
Sasa wewe hapa nyumbani panataka pakushinde. Panataka pakushinde kabisa, unachokitafuta nakwambia utakipata. Wewe endelea na habari zako za ajabu ajabu za kufuatilia maisha ya watu. Kichawi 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 kichawi.
Sasa mume wangu, ndio unapaza sauti kubwa hapo.
Ah, unaniuzi bana. Habari gani sasa hizo tunaleteana?
Sawa, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Mume wangu, mbona kama vile uko sawa? Tatizo nini?
Kuna maswali nataka nikuulize kidogo.
Niulize tu, hamna shida.
Kuna kitu unakosa kwangu?
Sijakuelewa unamaanisha nini kuniuliza hivyo.
Naomba unijibu kwanza.
Hamna kitu ambacho nakosa kwako.
Sasa kama kila kitu unapata kutoka kwangu, unajua sikufaa kufikiria hata siku moja kama unaweza kunifanyia vitu kama hivyo. Mimi nilijitahidi kwa kila hali, nilipambana kutafuta chochote kile ili wewe uvae, ule ushibe, mke wangu upendeze.
Kumbe nilikuwa najisumbua, na wewe ndio ukaamua kunilipa hivi ambavyo umefanya. Hebu angalia, nafikia hatua wewe unanisaliti mimi. Tena kwa macho yangu naona mke wangu ninayempenda mimi ananisaliti. Tena kinachoniuma zaidi, usaliti unaofanya ndani ya chumba changu, kitanda changu mimi. Sania, unanisaliti. Nilikuaga kidogo, natoka naenda kazini kwa maana ya kusafiri, lakini mimi sikusafiri. Nilirudi nikashuhudia kabisa kwa macho yangu unatoka na mwanaume ndani na anakusifia ukimsifia. Ili niuma sana tena sana.
Mume wangu, najua na naelewa nimekukosea sana, ila naomba unipe nafasi ya mwisho.
Acha nikwambie kitu kimoja, wewe kwangu hauna nafasi ya kwanza wala ya mwisho, sawa? Wewe kwangu ni wa milele, siwezi kukuacha kiufupi, kwani haya ambayo umeyatenda, kama ingekuwa nahitaji kukuacha kukufanyia kitu tofauti, ningeshakufanyia muda.
Nakupenda pia mume wangu, na nakuahidi nitajirekebisha.
Ila kama utajibadilisha na kuwa mwanamke yule ninayemjua mimi wa zamani, tutaishi vizuri tu
Nakuahidi nitajirekebisha.
kweli.
Jasmini wangu, my cute lady. Mambo,
Poa.
nimekuchelewesha.
Ndiyo, nimekaa sana.
Kuna kamishemishe nilikuwa nakafanya nyumbani.
Unajua nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Jamani.
Wow. Kuna kazi nilikuwa nakafanya, si unajua tena nakaa kwa kakangu. Kwa hiyo lazima nimsaidie saidie kazi shemeji pale nyumbani. Sije kaonekana nakaa tunakula bure. Si unajua binadamu sisi.
Niambie.
Nakupenda sana. Mtoto cute cute, Mungu kanibariki, mtoto mzuri jamani. Tukiishi pamoja tunatengeneza maisha yetu, tunatengeneza dunia kwetu ya kipekee yetu. Tukizaa watoto na ulivyo hivi kasura kasuri kasura kadodododo. Mambo atakuwa buri buri kweli yani.
Sio muda wake, nitakwambia ukifika muda wake.
Kweli. Basi mimi nasubiri. Na mimi najipanga panga hapa nipate na mimi angalau kichumba nitoke pale kwa kakaangu pale. Ili hata nikija nikuoe mambo yawe sawa na mimi na kwangu, si ndio?
Sawa.
Itakuwa fresh eh? Leo tukatembee tembee mtaa fulani.
Wapi?
Kuna sehemu pazuri.
Mahali gani pazuri? Maana dunia nzima mimi napajua. Kila sehemu.
So kweli. Kuna sehemu mpaka wazungu wanaitaga amazing. Sehemu nzuri hiyo.
Kweli?
Twende nikupeleke ukapaone. Hujawahi kufika kule.
Twende.
Nikakununulia maembe. Wanaita si kuna maembe maziwa. Unajua?
Sawa.
Ili batabatane.
Na mama asingekuja ungeenda tu nyumbani tulala hata siku mbili. Lakini ndio hivyo sasa, mama ndio kaja pale nyumbani.
Lakini inawezekana hata guest.
Ipo naweza tukaenda kuenjoy kama tunavyoenda hivi.
Ehe, na tukishafika tunalewa.
Fika kule tunapiga kwanza vyombo. Ingoma mpaka siku unazozitaka wewe. Au sio?
Sema nimekumisi mpenzi.
Wewe. Acha. Kabisa hata usijali.